Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Tukiwa katika dunia yetu ambayo tunaijua chini kwa kiasi, lakini huko juu tunafahamu kidogo zaidi. Na tukiwa katika dunia hii tunafurahia uzuri wa dunia kama hivyo, unaweza kuona maflyover, lakini pia tunafurahia dunia yenye maji, lakini wanyama na mimea na kila kitu. Je, tunajua nini kuhusu anga la juu zaidi huko kwenye mfumo wa jua? Kunako nyota, sayari, jua lenyewe pamoja na magimba mengine yaliyoko huko. Katika anga za juu kuna magimba mengi sana ambayo yote yanalizunguka jua. Magimba hayo ambayo ni mlundikano wa matirioni ya nyota ambayo yako katika anga hizo. Tumeamua leo tukuletee makala maalum inayohusu kitu kimoja tu katika magimba hayo yote, yani sayari. Na katika sayari hizo zilizoko katika anga za juu, tumeamua leo tukuambie kuhusu sayari inayoitwa Jupiter. Sayari ya Jupiter ndiyo sayari kubwa zaidi katika mfumo wa jua. Sayari ya Jupiter ni sayari ya tano kutoka katika jua. Ndiyo sayari yenye umbo kubwa zaidi, lakini pia ndiyo sayari ambayo inazunguka kwa haraka zaidi katika kujizungusha. Yaani nikimaanisha katika sayari zote, sayari ya Jupiter katika kujizungusha katika muhimili wake inatumia muda mfupi zaidi, yaani masaa 10 tu. Ndani ya masaa 10 katika sayari ya Jupiter siku inakuwa imeisha. Wakati katika dunia kujizungusha katika muhimili wake, dunia inatumia masaa 24, Jupiter inatumia masaa 10. Kwa lugha nyepesi ni kwamba siku moja katika Jupiter ni masaa 10 tu. Sayari ya Jupiter imezungukwa na pete maalum nje inayoitwa rings. Zipo sayari tatu zilizozungukwa na pete zinazoitwa rings, yaani sayari ya Jupiter yenyewe, sayari ya Uranus pamoja na sayari ya Venus. Sayari ya Jupiter ina miezi 12. Katika hiyo miezi minne ndiyo mikubwa zaidi ambayo ilipewa majina ya Galileo 1, 2, 3 na 4 Galileo. Imeshatembelewa na vyombo vya kisayansi mara 8 kufanyiwa tafiti. Ina magnetic field au nguvu ya mvuto mara 14 zaidi ya dunia. Jupiter inatumia miaka 11 na miezi 10 kulizunguka jua. Yaani kwa lugha nyepesi, mwaka mmoja katika sayari ya Jupiter ni sawa na miaka 12 katika dunia yetu. Sayari ya Jupiter anga lake linakosa hewa muhimu, badala yake lina hewa ya helium na hewa ya hydrogen pekee. Kipenyo katika sayari ya Jupiter ni kilomita 142,984, wakati mzunguko wake ni kilomita 778,340. Jotoridi katika sayari ya Jupiter ni negative, yani hasi 108, yani hakuna joto lolote, ni baridi ambayo ni negative 108. Ina maana huko maji na chochote kinaganda. Hii ni kutokana na umbali wake kutoka katika jua. Dunia ni ya tatu, Jupiter ni ya tano, kilomita milioni 600 zaidi ya dunia ilipo. Baada ya kufahamu mambo haya machache kuhusu sayari ya Jupiter, tuambie sehemu ya maoni mtazamo wako hii na chunguzi zinazofanywa na wanasayansi kuhusu sayari za mbali. Wakati ukituambia pia like video na subscribe.